TV3. TV3. Game on.
Lakini amedash tena Mohamed Kudus na kutoa mpira ule. Gideon Mensah amepanda juu tena, ni Rastamani pia naye akiwa na rasta kichwani, wameongezeka wamekuwa wanne. Gideon Mensah, Antoine Semenyo na Joseph Paintsil. Imepitishwa tena katika nafasi nzuri. Joseph Paintsil amehama upande. Joseph Paintsil ameingia tena, amewekwa chini. Mwamuzi wa kati moja kwa moja anaweka mkwaju wa penalty. Hata kujiuliza hakuna. Baada ya Joseph Paintsil kuachachafya ndani ya penalty box, ameingia na moja kwa moja.
Naam. Naam.
Mwamuzi wa kati ameitupa kati, alikuwa akimzunguka Edison Andrew Sitoe, akaingia kwenye eneo la hatari na akawekwa chini na intern na nani Infrain na nani amekwenda kumchezea Joseph Paintsil na moja kwa moja ameitwa kati. Tuione
Na nilikwambia, nadhani maneno yangu yametimia sasa, kwamba ni mchezaji ambaye ni mnyumbulifu sana na ufanisi mzuri mguuni na miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kudeshi, anaweza akashambulia nusu nafasi kwa kuingia ndani, na hichi ambacho kimetokea ndio kile ambacho tuliweza kuongea mwanzo kwamba ni mchezaji ambaye akishambulia anaingia ndani, sio mchezaji ama sio winga ambaye anashambulia kwenda pembeni apige cross.
bila shaka
Aina hii ya wachezaji ni hatari zaidi kwa sababu muda mwingi anashambulia box lako. Faida kwa Ghana mpaka sasa hivi. Bado mpira kubadilishwa kuwa penalty, kuwa goli.
Black Stars wamepata mkwaju wa penalty na anaambiwa kaa hapo Ivane Urbal. Tuione kama itakwenda kuwa ya namna gani kwa Black Stars, watakwenda kurejea tena kwenye track vizuri ama itakuwa vipi? Joseph Paintsil ndiye ambaye amekwenda kupeleka pressure kubwa kwa Infren na nani na kucheza madhambi, lakini bado akiendelea kusikiliza Murtaz Ibrahim kitakachoamuliwa hapo. Dakika ni ya 14 ya mchezo, na pia subiri subiri, nitatoa majibu sahihi. Kwa ni mchezo ambao Chris Hughton naye akiusubiria kwa hamu kubwa kuona kama Black Stars watakwenda mbele.
Ndio. Ni miongoni mwa makocha ambao wanapitia nyakati ngumu zaidi. Mashabiki wa Ghana hawamtaki kabisa, kwa hiyo anapaswa kuonyesha utofauti katika mechi hii ili aweze kunyanyua tena ile ari ya mashabiki wa Ghana kuweza kuwa na imani na timu yao. Kuna mechi ambayo waliweza kupoteza, aliweza kupigwa na shabiki, unajua.
Bila shaka tuone
Kwa hiyo sio kitu kizuri. Ngoja tuone leo kutatokea kitu gani mpaka dakika 90 zikumalizika.
aliye nyuma ya mpira ni Jordan Ayew, ndiye ambaye anakwenda kucheza pigo kubwa dhidi ya Ivan Urbal. Jordan Ayew na katikati Murtaz Ibrahim kama akienda kumruhusu Jordan Ayew, imekwenda kujaa kambani na Black Stars wanainuka. Jordan Ayew amekwenda kumaliza kazi ambayo ametumwa na Richard Ofori uzuri, na anasema hiyo ndio ambayo tumeitaka. Jordan Ayew amekwenda kuwaadhibu vilivyo Msumbiji na mpira umekwenda kujaa kambani. Black Stars wanarejea tena kwenye track. Ilikuwa ni nzuri na alikopeleka Jordan Ayew ni kubaya, ile ni far post amepeleka kule, ni kubaya.
Penalti nzuri sana.
Amebaki akitazama Ivan Urbal, utakwenda kufanya nini pale? Well done.
Ni faida kwa Ghana mpaka sasa hivi, dakika 15 zinaenda hizi, wanaongoza goli moja, na kama tunavyosema goli la mapema huwa linatibua mpango kazi wa timu ambayo imeweza kupanguliwa goli. Kwa hiyo tunataka kuona ukomavu wa Msumbiji utakuwaje kuanzia 15 za pili. Faida kwa Ghana mpaka sasa hivi wanaongoza goli moja, ni ishara nzuri, inawezekana wakapata matokeo mazuri zaidi ya haya kama wataendelea kucheza vizuri.
Black Stars wameinuka na nderemo juu ya kile ambacho kimetokea mpaka sasa. Wamefanya vyema na wamefanya vizuri pia. Black Stars, Jordan Ayew amekwenda kuweka kambani mkwaju, na sasa Black Stars 1 Msumbiji 0. Lakini Murtaz Ibrahim akizungumza na Joseph Paintsil kwamba kama itakuwa ni hivyo basi Atakwenda kukutana na kadi ya njano, alikwenda kumchezea vibaya Geni Katano. Ametenga mpira ule Gideon Mensah pembeni ya uwanja. Jordan Ayew, Jordan Ayew ingia kwenye eneo la penalty box, weka cross katikati, Kudus imekataliwa, toa kwenye mstari tena, mkwaju wa penalty, wanapata mkwaju wa penalty Black Stars.
Waje tena
Anauliza Reinildo Mandava, mkwaju wa penalty unatoka wapi?
nini?
Wakati anapiga Mohamed Kudus ule mpira ulikwenda kumgonga Reinildo Mandava, na imetafsiriwa kwamba amebadilisha uelekeo wa mpira ambao ulikuwa ukielekea golini.
Na kisheria unapokuwa defender ndani ya box kwenye defense line, unapaswa mikono yako kuwa nyuma, mradi kujiondoa katika mazingira kama yale. Lakini katika tukio kama hili, mpira ulikuwa uko juu, amejiachia, kwa bahati mbaya mpira ukaenda kugusa sehemu ambayo beki yule imehesabika kama ni penalty. Kisheria huwa inatafsirika kwamba lazima uangalie kwenye kanuni za kuzuia ni namna gani unapaswa kufanya ukiwa ndani ya box, na wakati unapobadilisha mpira direction inahesabika kama ni mazambi. Na mazambi yametokea wapi? Ndani ya box. Refa ana haki ya kuamua alichoamua kutokana na sheria zinamuongoza hivi.
Wanakwenda kupata mkwaju wa penalty Black Stars, na wanainuka na kufurahi kwa namna hiyo, wanamwagika. Reinildo Mandava amepewa kadi ya njano
Ataukosa mchezo ujao.
na atakosa mchezo ujao kwa kuwa na kadi tatu za manjano,
Maana yake kama wataishia hapa, endapo watafuzu 2025, basi mchezo wake wa kwanza kabisa hatacheza kutumikia adhabu yake.
hatacheza bila shaka. Alikuwa anapiga mpira Mohamed Kudus, ukaenda kubadilishwa mwelekeo na mkono wa Reinildo Mandava, na moja kwa moja anahoji Witness Chimolo, tatizo liko wapi? Tatizo lipo, kadi ya manjano amepata Reinildo Mandava, na hataki tena kusikia Murtaz Ibrahim chochote kusikia popote, na akimuita tena Edison Andrew Sitoe kwamba hizi ni sheria na ukileta tena fyokofyoko nitakulamba kadi ya manjano. Ona namna ambavyo anaongea kwa mamlaka Murtaz Ibrahim kutoka Algeria, na ni kadi ya manjano tena nakwenda kupewa Edison Sitoe
Team captain,
baada ya kuzungumza zungumza, ndumo ndumo zimekuwa njingi. Edison Andrew Mexa amepewa kadi ya manjano na anatolewa pale na mkongwe Andrew Ayew. Mara ya kwanza alifunga Jordan Ayew, mara ya pili atafunga nani?
ngoja tuone
Tuone. Bado analalama Edison Andrew Sitoe, na aliye kwenye mpira
Jordan.
mara hii ni yule yule Jordan Ayew, yeye dhidi ya Ivan Urbal. Tuione Jordan Ayew dhidi ya Ivan Urbal, lakini haelewi. Jordan Ayew dhidi alikopeleka Jordan Ayew ni kubaya, amepeleka kubaya. Na wanaamka mashabiki wa Black Stars, wanapata goli la pili Black Stars. Kama ulidhani Black Stars wamelala, basi wameinuka. Anasherehesha sherehe za Andrew Ayew kufikisha michezo 36 na kufikia rekodi ya gwiji wa soka Rigobert Song. Wanapeleka vilio kwa Msumbiji, lakini bado akihoji Reinhold Mandava imetokea wapi? Jordan Ayew alikopeleka na alikompeleka Ivan Urbal ni kubaya, akisherehesha sherehe za rekodi ya Andrew Ayew ya kufikisha mechi 36 na kufikia rekodi ya Rigobert Song, gwiji wa soka wa Cameroon.
Anazipeleka kwa mashabiki wa Black Stars.
The Black Stars, The Black Stars, magoli 2-0 mpaka sasa hivi, magoli mawili yote ya aina moja, anaongelea pigo la penalty. Magoli yote mawili yalifungwa na mtu mmoja, Jordan Ayew. Lakini wanasema kupata penalty kwanza ni jambo la kwanza, kuweka pigo la penalty na kuingia golini ni jambo la pili. Jordan Ayew amefanya vyote, ilisababishwa penalty na yeye ameweza kufunga.
Imetupwa ndani tena, amekuwa na mamlaka zaidi kwenye mipira ya juu, lakini tayari naye inawekwa mkwaju wa penalty akisababisha Andrew Ayew. Dhahiri shahiri, mkwaju wa penalty nao anapata pia Msumbiji katika kuhitimisha na kufurahia rekodi yake. Mpira ule umekwenda kugonga mkono wa Andrew Ayew.
Kama ambavyo waliweza kuadhibiwa Mozambique ndani ya box lao, ndivyo ambavyo Ghana wanaadhibiwa, na pengine naweza kusema mkongwe katika mechi yake ya 36 ambao anaingia katika rekodi na Rigobert Song, pia ikumbukwe amesababisha penalty.
Zimeongezwa dakika 6 na katika dakika 6 mkongwe Andrew Ayew amesababisha mkwaju wa penalty. Kuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu, wanapata mkwaju wa penalty.
Naam.
Kucheka kupokezana, na anayecheka mwisho mara nyingi huwa anacheka sana. Kijana ambaye amekuwa na wakati mzuri anakwenda kupewa pigo la penalty awakilishe Geny Catamo. Tuone kama itakwenda kuwa vipi. Geny Catamo dhidi ya Richard Ofori imekwenda kujaa wavuni, kama ambavyo amewakilisha ndani ya dakika zote 90 kwa kucheza vizuri, ndivyo ambavyo amempelekea Chris Hughton cha kufikiri. Geny Catamo amekuwa na wakati mzuri kweli kweli ndani ya dakika zote 90. Zimebaki dakika 6. Mkongwe Andrew Ayew, mpira ambao ulichezwa ndani ya penalty box na ukaenda kujaa kwenye mkono wa Andrew Ayew na kusababisha penalty katika mechi yake ya 36 ya kumfikia Rigobert Song. Amempa maumivu Richard Ofori.
Naam, kabisa kabisa, ni 2-1. Bado Msumbiji wana dakika 5 za kujiuliza, lakini Ghana wanapaswa kulinda hili goli ili mradi matokeo ya mwisho yabaki hivi hivi waweze kunufaika pengine. Na tukiangalia na matokeo ya mwisho kati ya Cape Verde dhidi ya Misri,
Kisikia dakika 6 za jasho na damu, dakika 6 za kukata na shoka, dakika 6 za kukata na mundu, basi ni dakika ambazo wako nazo Ghana, lakini pia ni dakika ambazo wako nazo Msumbiji. Hizi ni dakika ambazo matumbo yanapata joto kwa Black Stars. Tuone, imetambarizwa tena chini chini, imekwenda nje, ni kona. Na hii mipira ni mipira ya kuchunga zaidi, mipira ya kutenga, hasa mipira ya kona huwa inatoa majibu ya kikatili. Imewekwa tena ndani, imeondoshwa tena, nyosha msule kidogo, imekataa, bado katika nafasi nzuri tena, wekwa ndani. Richard Ofori amewacha uende nje,
wanasema mipira ya juu haina mwenyewe. Maana yake katika timu mbili zina uhakika wa kuwa 50-50 situation. Inawezekana wakawini mpinzani ama wakawini anayeokoa. Ndio maana wanasema hata pasi nyingi hazitakiwi kwenda za juu, kwa sababu pasi hatarishi ambazo haziendi sehemu husika ama zikienda sehemu husika bado ni za kugombania. Mpira ya juu asilimia kubwa ni ya kugombania.
anapata kona nyingine tena, Geny Catamo, imewekwa kona ndani, gonga kichwa, Richard Ofori imekwenda kuja wavuni. Reinildo Mandava wameshindwa kushikilia bomba Black Stars, na bomba ambalo walikuwa wameshikilia limemiminiwa mafuta. Chris Hughton ndani ya dakika 6 yamepatikana magoli mawili. Kama ambavyo tulizungumza, Mipira ya juu haina wenyewe. Reinildo Mandava amekwenda kuwarejesha tena Msumbiji kwenye track. Iliwekwa kona, ikawekwa kona ndani na Reinildo Mandava akagonga kichwa kikaenda kujaa kambani. Kuna namna gani kwa Geni Gatano kuwa na wakati mzuri?
Haijaisha mpaka ishe. Historia mbaya zaidi kwa Andrew Ayew ambaye ni mchezo wake wa 36, lakini yeye ndio mwanzo wa matatizo yote kwa sababu
TV3, TV3, Game on.